Kwa ninachoenda kukiangalia hii mechi itakuwa ni 50 kwa 50, yote atashinda. Kwa upande wa Young Africans na hawa Monastir mimi natoa 50 kwa 50, yote atashinda, lakini na hii ni kwa sababu pia hawa jamaa hawajawahi kufika hii hatua, kwa hiyo bado ni wachanga, ile homa na joto bado hawajaipata.
Monastir.
Lakini kwa Simba mimi naona Simba aenda kupoteza huu mchezo kulingana pia na aina ya wapinzani ambao wanaenda kukutana, kwa sababu kwanza katika ligi yao hawa ni watu ambao wameruhusu goli chache, yani ni wapinzani ambao wameruhusu goli chache, lakini pia wao wana washambuliaji wawili tu kwenye kikosi chao cha wachezaji 31.
Goli 4 tu.
Imagine mpaka beki anafunga magoli. Kwa hiyo wameshinda goli 20, lakini wana forward wawili tu, yani kikosi chote wana washambuliaji wawili tu. Kwa hiyo wao kila mtu anafunga.
Kwa hiyo unasemaje kwa picha kubwa makundi yalivyo? Simba na Yanga, nani unaamini atafika mbali?
Mimi nampa nafasi zaidi Simba kuweza kufika hatua ya mbali zaidi, na hii ni kwa sababu ya uzoefu ambao waliokuwa nao, kwa sababu wanaenda kwenye haya mashindano, kwenye ligi watachukulia tu kama wanacheza tu ligi ya nyumbani. Kwa hiyo kwa uzoefu namna wao wenyewe wanajua hizi mechi wanachezaje. Kwa mimi nawapa nafasi kubwa zaidi Simba kuweza kufika hatua ya mbele kuliko Yanga. Lakini kwa hii michezo ya awali, kwa mchezo huu wa Jumamosi na Jumapili, Yanga nawapa nafasi pia, wanaweza wakashinda kwa sababu game bado iko 50-50.
Washinda. Haya, mimi nimalize na wewe hapa kabla sijaenda kwenye dakika za nyongeza.
Naam.
Umesikia uchambuzi huo wa Isa, anatoa nafasi kwa Simba kufika mbali, lakini mechi hii ya kwanza naona mnapoteza. Wewe mazingira unaonaje, namna ambavyo mmejiandaa? Mnaenda kutamba Gine kule?
Mazingira ya kujiandaa kimdomo mdomo yako hivyo, lakini ukweli ni kwamba kwenye mashindano haya mbona cheka? Kwenye mashindano haya umeelewa?
Hayo kimdomo mdomo, ehe.
Kimdomo mdomo ni wishes, umeelewa? Unaweza ukashinda kwa mdomo, lakini mashindano haya kanuni yake na utaratibu wake ni kwamba mtu anashinda nyumbani. Kwa hiyo alichokizungumza Isa hapa kidogo kinaishi kwamba unapoenda away wewe unachotafuta ni suluhu. Umeelewa? Kwa hiyo ukishinda maana ni ziada. Kwa hiyo hata mimi ninavyoona kwamba Simba anaenda kuchukua alama moja, Yanga anaenda kuchukua alama moja. Japokuwa sitamani kwa Yanga achukue alama moja, natamani afungwe.